Wewe ndio kuna system.
Haya, godaana.
Daalleen aadaa biyya alcha, aadaa biyya sulle melaanaa keenya dirrisansa. Torfaatii cooditte jarkeena kanaan manuunadha. Torfaatii cooditte jarkeena kanaan manuunadha. Abadan!
Oromiyaan bal'oo namu aadaa tokko qaba. Aadaan Oromtichaa dhugumaa dimokiraasii haqa. Inni gada Oromoo dhugumaa dimokiraasii haqa.
Ayo ma, mia, ayo milki, ayo milki, haya, galatoma, mia, mia, Uda. Haya, haya. Haya, galatoma, mia, uda, biyyi bula, biyyi dhuga, godaanuu jirra. Godaanuu aadaa Booranaa. Gartaa harree afaanii loon kana isi kun suni. Haya, galatoma, mi'a, urgaa, kakkeeni. Haya. Hayoma, mi'a, loon Booranaa hin gartanii. Harree yaayyuu sabaqetti ba'anii yahoor harkaanii godaanna la sochoone godaan rooba nagaa jiru rooba nagaa. Haya. Galatoma, hayoma.
Biyyeen ijoollummaa guddinaallee teessuma nyaata kamiinuu tumaaf labbiyyate. Biyyeen ijoollummaa guddinaallee teessuma nyaata kamiinuu tumaaf labbiyyate. Naannoo baatisi biyyeen ormaa kabikkee beela kufanine. Guddinaanis galbiyyee ormaa kabennaa masomotinallee. Lafti teenanuma kaalleessiuma kota laphee jaarrate nuun ariyyate. Lafti teenanuma kaalleessiuma kota laphee jaarrame isaan ariyyate. Alatti dooti lafuma yono cufti hubee. Korofa labbiyaa keetinitibee. Alatti dooti lafuma yono cufti hubee. Korofa labbiyaa keetinitibee. Ati kalmanere kaate tiyabe obboleeyyan tante onum durii ka'aa keessi taante. Ati kalmanere kaate tiyabe obboleeyyan tante onum durii ka'aa Galbiyee mormaa qabeenya masomo dinallee. Lafti teenna numaa kaallee si'umaa kota lafee jaarrame nuun ariyyate. Lafti teenna numaa kaallee si'umaa kota lafee jaarrame isaan ariyyate.
DJ MB.
Lafti itti wallee waan jabdu yeroo cufti hubee. Abbootii kaawwanteen eegdii gabbiree yeroo cufti hubee. Lafti itti dhalatan wallee waan jabdu yeroo cufti hubee. Abbootii kaawwanteen eegdii gabbiree yeroo cufti hubee. Esasini abdii yallaa qaboo biyyee normaa namaariya teeti fira fida tante ati cufa hankateeti. Esasini abdii yallaa aboo biyyee normaa namaariya teeti fira fida tante ati cufa hankateeti. Naannoo baatisi biyyee normaa kabi kenna beela kufanine. Abidinaan galbiyyee mormaa qabeenya masomo dinallee. Lafti teenna numaa kaallee si'umaa kota lafee jaarrame nuun ariyyate. Lafti teenna numaa kaallee si'umaa kota lafee jaarrame isaan ariyyate. Maendeleo lapenda nutufe gatire. Sima bisani harale no malenta ube. Misomi lapenda nutufe gatare. Sima bisani harale no malenta ube. Kanu garmale ben kabe kenna masomo tenale ubanne lapiyate. Kanu garmale ben kabe kenna barnoota kennalle ubanne lapiyate. Anu batisi biyyee normaa kabi kenna beela kufanine. Aguddinaanis galbiyyee mormaa qabeenya masomo tenallee. Lafti keenya kaalle si'umaa kota lafee jaarrame nuun ariyyate. Lafti keenya numaa kaalle si'umaa kota lafee jaarrame.
DJ MB.
Wale waliweka bags kwa gari fulani hapo nje, hiyo gari inataka kwenda. Mwende mchukue bags zenu.
Warri baankii gaarii kenna kan. Gaarii tokko. Gaarii sun hundi mallaqa keessa guurradha.
So nianze? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Rukia Wako, Chairlady Moti FHL WCBO. Moti FHL WCBO ni kikundi ya wamama group tisa imeungana ikaform hiyo Moti FHL WCBO. The name Moti FHL WCBO inasimamia initials ya hiyo group yote, na ni group tisa ambayo inatoka wodi tatu ya municipal. Hiyo ni Wabera, Bulapesa na Burat. Composition yetu imetoka hiyo three ward ya municipal ya Isiolo County. Sisi tumekuja pamoja mwaka wa 2020, tukaona badala kila mtu ajifanyie kitu yake kidogo, ni mzuri tukuje pamoja, tuungane, tuweze kukua kitu kimoja, tusaidiane penye tunaweza, tusaidiane kimawazo, tusaidiane kifedha kiasi tunaweza. Na mostly activity yetu ambayo huwa tunafanya, main activity yetu ni hii cultural night ambayo tunafanya at the end of mwaka 31st December of every year tangu tukuje pamoja, that is 2020, na hii ndio ya nne, this is the fourth now, the cultural night ambayo tuko kufanya. Na kwa hii cultural night huwa tunaonyesha culture ya community inaitwa Borana ambaye ni majority ya Isiolo County, na tuna go deep kwa culture kama ya wedding. Wakati ya wedding ambayo tunasema ni Jil Fuudha. Jil Fuudha iko na nini? Ni nini tunafaa kufanya kama jamii? Ni nini wanafaa kufanya upande ya kijana na ni nini wanafaa kufanya upande ya wasichana? Hawa wenye wanaoleka ama wenye wanaoana, ni nini wanafaa kuambiwa? Ni advice gani huwa wanapewa ambayo Waborana walikuwa wanafanya before? Huwa wanapea advice msichana kwa sababu wanaolewa at a younger age of from 14 years. But now tumebadilisha kwa sababu ya masomo. Saa hii kuoleka wakiwa wadogo hivyo 13, 14 imepungua, though iko bado, bado iko. Na wakati wa kuolewa, kwa sababu huyu ni mtoto mdogo, anaenda kujenga boma, ni nini anafaa kufanya? Ni taratibu gani anafaa kuemploy wakati anaangalia bwanake, wakati anaingia familia ingine ambaye hakuwa before, ni taratibu gani anafaa kuishi na hiyo community? Kijana pia huwa mwenye anaoa anakuanga mdogo, most of the time huwa wanakuanga 20 years na below. So hawa watoto, kijana sasa, wanaume, age mate ya baba yake, baba yake akiwa included, kuna advice huwa wanapewa, wanaambiwa, hii msichana umeoa sasa ni yako, unafaa kuchunga kama mali yako, unafaa kuchunga huu mtoto kwa sababu yeye pia bibi pia ni mtoto. So kwa hii Jil Fuudha huwa tunaonyesha the ceremony itself, wedding ceremony itself, how it look like up to wakati ile kijana na msichana watapatana na wanawekwa kwa nyumba na wanajengewa nyumba. Kwa hiyo nyumba, normally tunakuanga na mingela, tunakuanga na mingela. Zamani tunakuanga na galm ambaye is a temporary makeshift house. Na because of climate change, one, two, three things, tumeweza kumove to a bit semi-permanent house ambaye nyumba inatengenezwa, tunaita gela, yenye tunaicover na hiyo nyumba kama mabati, nao mabati yetu tunaita gela na inatengenezwa na wamama. Tunakata miti yenye inakaa kama aerial, then nyumba inajengwa, hawa nyumba inarembeshwa. Tuko na gol ambayo inafungwa kwa nyumba, Tuko na elelan, tuko na koda ambaye ni utensils ambaye tunaweka maziwa, maziwa mala, maziwa fresh huwa inatengenezwa alafu inawekwa hiyo maziwa. So tunaonyesha hiyo yote. Hii celebration tuko kufanya tangu 2010 to date, na tunaona kama tutaendelea kufanya kwa sababu Boran culture has a lot of good things, a lot of goodies ambaye the current generation hawajui. Okay, tuko na mila zingine kama maybe FGM ambaye tunasema inadhulumu jinsia ya wamama, lakini hiyo apart from maybe few, the rest of the mila yetu kama Waborana huwa inakwanga a very good one, a very conducive kwa wenye hata neighbors. So in one way or the other, si tunajaribu kuonyesha hii mila yetu uzuri, part yake ambaye iko mzuri, ambaye tunataka kui-advance, ambaye tunataka hata current generation wa learn na wajue ni gani ambaye tumepick the many ambaye ni is a good culture and it can be inakuwa inafaa kuendeleza na tunajaribu kuonyesha in one way or the other. Sisi kama CBO ya Moti FHLW tunataka kuunganisha hata the rest of the group ambaye hawako na sisi na to have like something like a cultural center in Isiolo County. We foresee to have a cultural center ambaye tunafanya maybe at least tukuwe na pahali ambaye tunaonyesha our culture not once in a year but all through the year. Mwenye anataka kujua culture ya Kiborana inasema nini, mwenye anataka kujua nyumba ya Borana inakaa aje, anaweza visit tu hiyo. Tujafaulu bado kupata cultural center, but we are working towards having a one in Isiolo County ambaye ita host maybe even all Borana communities in Isiolo. So kwa wenye hawako na sisi at Ayo Village, tunawaomba tutaenda live na kuna few ambayo tutawatumania link na tuko live on Waso TV, so tunaomba wakuje waungane na sisi at Ayo Village tu celebrate pamoja, tukiwa tunaruka pia mwaka. Tutakuwa na watu kama DJ Baha, tutakuwa na Kinoye, tutakuwa na Shukri ambaye atatumbuiza nyimbo ya Rendil na Walide, tutakuwa na Bonaya ambaye atakuwa na timu yake, full team atakuwa hapa, Sahawa atakuwa. So tunaomba watu ambayo wako nyumbani na wana watch Waso TV watu join, ni wamama ndo wamejoin mkono kusaidiana. Pia nyinyi mkuje mtusaidie, we celebrate together na then tutaruka mwaka pamoja. Hiyo ndio maombi yetu, na ni kama chairlady nawakaribisha sana.
Bahan qobatte boko hallee raaftani nu warri arm jiru kunarra warra mootii CBOW kikundi wa mama group sagal ka wal darame within Isiolo County jirra, wodi Isiolo County ta Burati jirra, Bulabesa wodi jirra, Wabera wodi jira, Central jira. Dumi umuhimu nu arra ka wal gadumeefi waan culture Borana warkeen barsiisina. Culturean tee yabadde yaa lafa dhabani, young generation afaan kan hin beetu, young generation waan aadaa heennaa hin beetu. Waan kan cufu waltimma, waan FGM kan maanta namnu tattisan kan yoole cuf tattisan waltimma. Nu amalee waan maamaa waan peace saidii himuu feena. Maan jennaani nama waan naga qabuuti jilkallee tolfata. Sana sana nu waan peace illee irra dubbanna, waan FGM irra dubbanna, waan nagaa irra dubbanna, hin taphanna. Taph dhuuga jira, taph keen kallee namni nu garsiisu jiru Waaso TV live on air jirra, fula cufaan nu arguu dandeettani. Alafu reediyoon tulleen reediyoo teen dassa fula cufaatti waan cuf nu garsiifte, fula cufaatti nu arguu danda'ani. Isani cufisaan dhiyeessina. Aayoo fele jijjiirra halkan kallee maka arma kanaa waliin rukkina o rabbiin harta kanaan nu ga'i nu dhiyaadhaa. Isanii cuftiin nu gakkoota isan dhiyeessina. Jaarsa jaartii, ijoollee dubraa, ijoollee dhiiraa, jaarrolee, waan maama diqaaf gudda cufarmaatti isan dhiyeessina. Nu gadhiyaadhaa, galatoomaa, horaa bulaa, deemana, galata qabdani.
Jina yangu naitwa Hawo Hawo Alkano. Naitwa kwa hapa iko harusi, iko Borana nasherekea. Hiyo ni sharia ya Borana, naitwa Waria. Usichana kama naoa jumba yake ndo hii.
Group mingi yote, kabila yote iko ndani, unasherekea maka yote namna hii tu wanaendelea. Hii ni jumba unajenga jana. Hii ni group nane, group tisa. Hii ni wakati ya zamani, inatumia hata wakati ya harusi, hata mama anajenga kama hii. Wakati kijana anaoa msichana, unajenga kama hii. Hata mvua hawezekani, unakaa tu kama jumba ya mabati. Hii inaitwa kwa Kiswahili mi hujui. Kazi yake nakata miti, natengeleza, naweka rangi, nafanya nyekundu, inakata hii, wanawake natengelezwa na unafanya mzuri smart, anajenga. Wakati kijana anaoa msichana, unaanza kukatakata hii kutoka misituni, analete wanawake group chote nachukua, alafu anatengelezwa, unajenga. Sasa leo siku ya harusi, kusherekea kibaduni yote, kabila yote. Sasa kijana wakati kama nakaa kidogo, nakuja kuomba msichana. Sasa mimi mama ya msichana, hata mama ya kijana iko hapa. Wakati yeye nakuja naomba msichana yangu, yeye nataka msichana yangu, nakuwa sameji yangu. Kama mimi napatia yeye naoa, atakuwa kijana yangu. Kama mimi nakatasia naenda. Sasa msichana naingia ndani first, kijana naingia ndani. Wacha sisi naangalia, naingia ndani, inaonyesha wewe kila kitu. Tumeingia ndani, karibu kwa starehe, kwa furaha.
Hapa kuna nyama tumeandaa hapa inaitwa nyirinyiri. Hii kimila yetu Kibora inaitwa koche. Lazima kama msichana anaolewa ama kijana yuaoa, kama ni wakati ya harusi, mama ke msichana lazima aandae hii nyirinyiri ambayo inaitwa koche kwa Kiborana. Inatengenezwa hii nyama ni nyama ya ng'ombe. Saa ile ng'ombe inachinjwa, unaona vile imeanikwa hivi, huwa tuanika hivi kwa kamba, ikishakauka kidogo inakatwa kidogo kidogo na kisu tu ikiwa mbichi, alafu twaipika na mafuta nyingi, inapika inatokota inatokota mpaka mafuta yake inakuwa nini, ina povu inakuja juu. Saa ile povu ishakuja juu ya kwamba hiyo ni nyama iko tayari sasa. Hata ukiweka mwezi mzima haitaharibika. Wakati ya zamani wazee wetu wanaenda kuchunga ng'ombe, wanapeleka msituni mahali ingine, 1 month, 2 months ndio wanarudi. Huyo bwana harusi akisharudi, hiyo nyama kawaida mama anamwekea hiyo nyama sasa. Hiyo nyama inawekwa haiharibiki, na kuna maziwa ambayo inaitwa ititu. Ititu hiyo ni maziwa mala sasa imewekwa, inakuwa kavu kabisa kama sima. Unaiongezea tu maziwa fresh juu, kama sima inakuwa ngumu. Saa ile bwanako yuaja, akija akishaingia, mama tayari yako na hiyo nini nyirinyiri ambaye ni koche yake ako naye hapo, na ile maziwa iko hiyo maziwa sasa anaongeza maziwa fresh, ina nini inapigwa na kuna miti ambayo inatengenezwa naye, anaipiga naye na hiyo miti, mzee anapewa hiyo, ndio chakula yake sasa. Hata lala na njaa. Zamani Waborana hawajui mambo ya chakula ile ya kula sima ama mchele, hiyo hatujui, ni nyama na nyama, hiyo ndio chakula yetu. Chakula chetu ni nyama na maziwa, hiyo ndio tuna bwana hata bibi harusi bwana harusi ni hiyo chakula yetu. Bwanako pia akienda nini nje nini ng'ombe apeleke mahali kwingine, atoke safari, ni tayari, hatuendi kutafuta chakula nje. Huo bwana akishaingia chakula yake iko tayari, hiyo ndo tunampatia hiyo maziwa. Sasa tunamwekea kama hii kibuyu, hii kibuyu ambayo inaitwa gorf. Gorf ni ya kijana, chicho inaitwa chicho, chicho ni ya msichana. Bibi harusi, kijana harusi na bibi harusi wakishaingia hivi, msichana yake huwa mamake kijana anamshonea gorf ambaye kijana atawekea maziwa yake fresh. Msichana pia anashonewa chicho ambaye anawekewa maziwa. Akishaingia nyumba hivi tu wanapewa ile maziwa. Hiyo ndio kitu ya kwanza wanaonjeshwa. Hiyo ndio sherehe yetu ya Kiborana. Hii pia inaitwa
Sharinki. Sharinki dase.
Elella.
Hii inaitwa Elelan. Imeshonwa na hii ni ngozi.
Wanawake
Si unaona ni ngozi ino.
Ngozi ya
Ikarembeshwa. Hii ndio urembo ambaye tunarembesha na nyumba yetu. Si unaona vile inakaa smart. Hii ndio mila yetu ambaye Borana wanarembesha na nyumba yake. Hivi ndio nyumba yetu ya zamani inakaa vile wazazi wetu wanaishi nyumba kama hii. Mababu zetu. Nyumba yetu ya Kiborana ndio hii sasa. Ndio tukasema nini sisi hiyo mila yetu isipotee. Leo Juni hii wamama ndio wanatengeneza hii ambayo inaitwa gela. Hii gela wamama ndio wanaunda. Ni sisi wamama tu ndio tumetengeneza hii group. Hii pia sisi wenyewe tu ndio tumejenga hii nyumba. Wamama tu ndio wameenda wanakata, si wanaume ndio wanatengeneza nyumba. Nyumba ni wamama ndio wanajenga. Sasa hii nyumba tumetengeneza jana. Jana ndio tumekuja tukasimamisha tukaijenga. Ndio inakaa smart hivi sasa vile mnaona. Hapa ndani hii inaitwa kompafa. Sasa hii kazi yake kama mama pengine akishajifungua, kama ako na mtoto, ile nguo ya mtoto huwa tunaanika hapa. Kuna kitu kingine kama hii sasa, shimo imechimbwa, tunaweka nini? Moto. Hii moto tunaweka unsi, tunasimamisha hivi juu. Tunaweka nguo ya mtoto hapa. Ile nguo ya mtoto haiwezi kanuka. Zamani hakuna mambo ya nini hii, siku hizi sabuni ya harufu ama Stars of nini ya nini ya kuosha na nguo hamna, hatuna ile nini, ile udi unaweka hapa, nguo haitashika harufu, unatoa harufu mzuri smart, nguo ya mtoto pia. Ama saa ingine pengine kama kuna mvua, nguo ya mtoto haikauki, inaweka moto hapa, inanikwa hapa, inakauka. Hiyo ndo kazi yake sasa. Hii ndio inaitwa kumpafa sasa. Alafu hii shimo pia, kuna zamani wamama wanaweka unsi yao hapa, wanajifikiza hapa, unsi wanaweka hapa, nyumba inawekwa inanukia smart. Sasa hata saa ile hata bwana akitoka safari inawekwa, nyumba inanukia nzuri, harufu hakuna air fresh na zamani. Ile air fresh yetu ya zamani ndio hii sasa tunatumia, ambayo inaitwa kai, inakaiswa hapa hiyo unsi. Msichana pia hivyo, akishaolewa pia ni hivyo. Tuna nini, hiyo ndio kazi yetu tunafanyia. Alafu kuna hii
Gombis. Gombis.
Hii wale wanaume wale wamezaa waume vijana, ukishazaa baby boys lazima utaweka hii sasa kama mama. Wakati sasa kijana ukishajifungua mtoto wa kiume, tunafaa kuna sherehe inafanywa. Tukifanya sherehe sasa, lazima unachinja ile ngozi yake inatolewa, tunaiandaa hivi, tunatengeneza na hii sasa. Sasa umepata baby boy, tunasherekea, tunafanya ceremony.
Tunatoa jina hiyo.
Ile jina ukishatolewa jina ndio nini, ndio tunafuatilia, tunatengeneza kama hii. Alafu hii pia Gol.
Gol, gol. Mijalo.
Hii inaitwa mijalo. Sasa hii kama hata vyombo unaona, ukisha zamani hatuna meza, hatuna stool. Sasa hii ndio unamwekea mzee hapa tayari, maziwa yake, nyama yake iko hapa tayari sasa. Hapa
Mara.
Hii zamani, saa hii watu tuko na nini, suitcase nini. Hii ndio sasa sanduku yetu tunawekanga. Hii ni ngozi. Hii ngozi ndio tunaweka nini, nguo yetu, kila kitu yetu hapa ndio tunaweka sasa. Hii ndio ya Kiborana sasa, sanduku ya Kiborana. Briefcase yetu ni waona, ni ngozi na inakaa smart, ni kama bagi tu, si ndio? Hii ndio bagi yetu ya Waborana, ni ngozi peke yake hii. Ambaye tuna kiti ya mzee ndio hiyo. Mzee akija anaketi hapa, chakula yake tushaandalia hapa. Hii ndio meza yake sasa, tunamwekea hii dunumu gudunu. Hii ni gudunu, hii ndio glass sasa tunatumia.
Naona hii glass ndio yetu. Hii ni miti inatengenezwa na miti.
Kan hojjan dubra kadhachuu dhaqan tambootti naqanii geessan.
Oh. Sasa wakati unaenda kupoza msichana, hapa unaweka tobacco. Naona ukishaweka tobacco ndio unaenda kupoza naye.
Na tobacco walikuwa wanatoa wapi?
Tobacco zinakuanga zamani. Tangu zamani. Hii ndio kijiko ambayo tunatumia kwa kupakulia naye.
Tunini hojja kibriitii kan ka durii sun.
Kana, oh, kibriti.
Kibriitii ya zamani.
Mlango keessa light fedhan.
Hii zamani hatuna kiberiti. Hii ndio kiberiti yetu ya zamani ambaye wanaume ndio wanafanya uchum, sijui wanaifanya hivi mpaka inaitoa nini? Moto.
Uchum.
Inaitwa uchum. Ni miti sasa. Unaona ile miti inafanywa hivi, alafu ile miti inatoa kama kiberiti inawaka sasa.
Ol kee dhaabe akkasii garsiisi.
Oh, hivi, ni hivi. Inawekelewa hivyo sasa. Alafu inasuguliwa na hivi.
Wanaume.
Sasa
wanaume hiyo.
Huwa waume ndio wanafanyanga, lakini sisi tuwaonyesha tu mfano.
Mfano tu si.
Waume ndio wanafanyanga ila hivi, alafu ile miti ikishawekwa kuni chini inawaka sasa.
Namna hii.
Kwa hivyo kama mwanaume hayuko, hiyo siku watu hawakuli supper.
Naona?
Lazima iwe mwanaume yuko.
Umeona?
Boma lazima ina watu ya mwanaume.
Naona?
Akienda kuchunga lazima mmoja abaki ambaye Ataiwasha hiyo moto.
Unaweka manyasi hapo chini.
Unachukua mavi ya ng'ombe, nyasi kidogo ndio sugua hivyo ndio inatoa moto.
itawaka alafu Inawaka.
Amna tavena afaan Boorana.
Amma tukuura lama, amma tukuura lama.
Diit kanatti achi aansitee.
Hujaonyesha kitanda bedroom.
Kuja, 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 manyama pande hii.
Hata wanyama hatujaonyesha.
Konko.
Kamulia. Wakati ya kukamua, hii ndio tunatumianga. Hii ndio tunakamulia. Kama ni ng'ombe, kama ni ngamia, hii ndio unachukua unakamulia sasa. Alafu hii ndio koche ambaye ya nyirinyiri. Koche yenyewe ndio hii sasa, nyama. Tunaianika hivi, ikishakauka ndio unakata sasa. Ndogo ndogo. Unachukua kisu tu unawekelea hapa katikati ya mguu. Unakaa chini unakata ndogo ndogo. Ukishakata ndogo ndogo ndio unaenda unabandika kwenye moto. Unapika, unapika mpaka yenyewe ishaiva. Ukishaiva inatoa nini? Povu. Ukishatoa povu utajua ni tayari sasa ishaiva. Hii koche inakaa hata 1 month, more than hata 1 month, 2 months inakaa, haiharibiki.
Lazima iweke mafuta.
Inaweka mafuta. Ukishakata hivi, si unabandika, ukishabandika, si unapika sasa, ukishapika, unaweka mafuta nyingi. Unapika na mafuta nyingi mpaka mafuta inakuja juu hivi. Ikishakuja juu, unaipika, unaipika, unaona inatoa povu sasa. Ikishatoa povu, ni tayari sasa ishaiva.
Inakuwa nyekundu.
Unaweka chini, unaongojea ipoe. Ishapoa ndio sasa unaweka kwenye chombo. Mafuta ya kawaida zamani tunatumianga mafuta ya ng'ombe. Zamani hakuna mafuta ya nini ya kisasa. Hiyo mafuta inatoka kwa maziwa. Hiyo maziwa kidogo unafanya maziwa mala. Ukishafanya maziwa mala, unatumia hii nini, hii kibuyu tu. Unaiweka kwa hii, unaifanya hivi sasa. Ile inatoa mafuta. Ikishatoa mafuta, ile mafuta unatoa, inabandikwa kwenye moto. Ikishabandikwa kwenye moto, sasa huwa inayayuka, mafuta inakuja juu. Sasa ile mafuta inakuja juu, inawekwa kwenye chombo sasa. Hiyo ndio mafuta yetu samli ya ng'ombe safi kabisa, ndio tunatumia zamani, ambaye haina ugonjwa. Zamani, hata wakati wa zamani hakuna hii ugonjwa ambaye saa hii iko, hii kansa, nini yote hakuna. Hii pressure, sukari hakuna, sababu watu wanatumia mafuta ile fresh ile ya ng'ombe tu, samli. Hiyo ndo tunatumia, na ni nyama ndo tunatumia. Chakula yetu ni maziwa na nyama. Maziwa ukitaka, kuna maziwa fresh, ukitaka hiyo maziwa ititu ambaye imekaushwa kabisa, hiyo ndio chakula yetu. Hiyo ni kama chakula sasa. Ukishapata hiyo ititu, umepata sasa chakula, huhitaji tena. Hiyo ndio chakula yetu ya Borana, hiyo ndio. Sasa kuna bedroom hapa. Unaona? Hii ndio kitanda sasa. Hii kitanda pia inatengenezwa ya chini pia na miti, ambaye ni wamama tu ndio wanatengeneza.
Hii ndio bedroom yako sasa, tunalala sasa. Hii ndio mila yetu nzuri ya Kiborana tunaonyesha watu sasa. Sema tuonyeshe sababu mwacha mila ni mtumwa. Sababu tunaona watu wetu wamewacha mila yetu kabisa. Saa hii tumefata mambo ya kizungu. Watoto wetu ambaye sisi tumewazaa hawajui kitu. Sasa hii mila yetu isipotee, ndio tunaonyesha hata kizazi yetu ione sasa hii nini mila yetu. Hiyo ndio tukasema hii tamaduni yetu lazima tuonyeshe.
Na wale watu wanakuja hapa, wana reaction yao ni gani? Wale wanakuja kuona?
Wale wamekuja hapa ni kama ni kisomo tumewapatia. Maanake wameona wanafurahia ta. Kumbe Waborana wako na kitamaduni mzuri hivi.
So unaona itakuwa preserved na itaendelea.
Itaendelea.
Na wewe sasa
Itaendelea. Sababu lazima tutaendeleza ndio hata kizazi yetu wale hata wajukuu hata watukuu pia waone. Haitapotea.
Na watu wako na hamu sana ya like kuja kuona na kusoma na kuingia.
Wako na hamu sana. Wako na hamu sana sababu kama mimi mwenyewe ona sijabahatika kuolewa kwa nyumba kama hii. Ona ile harusi tumefanyiwa ni harusi ile ya kizungu tu. Tuwavalishwa neti nini, lakini natamani sana niwe ningepitia kama hii. Ona hii ni mzuri sana, mila mzuri sana. Sitaki hii mila ipotee hata.
Labda ungeambia nini jamii ya Kiborana? Ujumbe wako ni gani?
Ujumbe yangu nasema jamii wa Borana waendeleze hii kimila, tusiache hii mila yetu. Ni nzuri sana, ni muhimu sana. Hata maziwa wasiweke kwenye plastiki. Hii maziwa ya plastiki inaletea watu kansa. Kusema sababu hii kitu ni nzuri sana hii tunatengeneza na sisi wenyewe tu tunaunda. Mimi mwenyewe natamani nitengeneze kama hii. Tunaona? Si maridadi sana hii. Sasa nawaambia nini wale wako wameiona hii, wamejishuhudia hii, tuendeleze hii mila, tusiache. Tudumishe hii mila iendelee.
Dubbiin isaanii galle ayyaana gaatti ogummaatti duuba warratti galle kaloo tokko gatillee kanatti maanii aduu fi takka citaanii daga malee yellakkisi.